Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika sehemu hii nyingine tutakapo kushiriki neno la Bwana na kukaribisha ili tupate kukua katika ufalme. So kwa majina naitwa Ev.Erick Okenye. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. So tungepata kushiriki hili neno siku ya leo ili tupate kujua ama kuwa na nia ya kukua katika njia za ufalme. Kwa hivyo moja kwa moja ningetaka tuende katika neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Mithali. Sura yake ni 24, mstari wake ni wa 3. Nao inasema, na nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Inasema, by wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali 24. Imetueleza kwamba katika hekima nyumba hujengwa, katika understanding ni kwamba ni maarifa, kwamba katika maarifa nyumba huthibitika, na katika the knowledge inasema kwamba katika knowledge inaongezwa, vitu zinaongezwa, zinajaa katika nyumba. So kabla tujaenda mbali, naomba tumshukuru Mungu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, uinuliwe na upewe sifa, maana umekuwa mwema. Umeongea nasi wakati huu kwamba katika hekima yako nyumba hujengwa, na katika maarifa yako huthibitika. Asante Bwana kwa sababu umekuwa mwema daima katika maisha yetu. Uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, wakati huu ningetaka tushiriki ili neno, tujue ambacho Mungu alitaka sisi kuijua katika hili neno. Mimi nimesukumwa sana niongee hili neno sababu hili neno limekuwa kikwazo kikubwa katika maisha ya wanadamu wengi. Ningetaka leo tujifundishe kuhusu kujenga nyumba. Kujenga nyumba. Tumeambiwa kwamba kujenga nyumba kunahitaji hekima. Kuithibitisha ama kuifanya ikae firm kwa foundation yake inahitaji understanding, na kuijaza vitu ndani katika hiyo nyumba inahitaji knowledge. Kwa hivyo mpendwa, katika ndoa zetu kuna mikakati Mungu ameitoa sisi kujenga familia na nyumba zetu. Nyumba zetu ni sehemu kubwa ya ufalme wa Mungu. Nyumba zetu ndiyo Chanzo cha kumsifu Mungu, yani the fountain that if we are not right with God right from our houses, our families, hatuna sehemu katika ufalme. Tuanze tujifundishe kumtafuta Mungu right from our families, kutoka nyumba zetu ndani. Tuanze kuwafundisha watoto wetu jinsi ya kumwogopa Mungu, kumwogopa Mungu kuanzia nyumba ndani. Mzee ajue kwamba ni nini anachofaa kukifanya watoto wake kumwogopa Mungu, kwamba hiyo ndiyo raha, ndiyo mapenzi ya Mungu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe, apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, Mungu alikupenda wewe, akakubariki na jamii nzuri. Jamii hii nzuri aliyokubariki nayo, mtazamaji, Mungu alikusudia kukupea familia nzuri ili kwamba wewe kama mwanamume, wewe kama baba wa ile jamii upate kuwaelekeza njia inayofaa. Kumbuka kwamba mwanamume ni ambassador katika ufalme wa Mungu. Mwanaume ndiyo msingi katika nyumba, kwamba nyumba venye tumepata kuambiwa katika kitabu hiki cha Proverbs 24 verse 3 and 4 kwamba mwanamume makes the house, is the foundation of the house. Yeye ni msingi wa nyumba. Yeye ndiye atafanya nyumba kuonekana imethibitika. Nyumba inajengwa kwa hekima ambaye inatokana na Mungu. So nyumba inathibitika na msingi ambayo ndiyo baba wa hiyo jamii. Sisi kama wanaume tuko na jukumu kubwa katika Mungu, tufanye jamii zetu zipate kuthibitika katika ufalme wa Mungu, katika ile misingi ambayo Mungu ametupa ili tupate kuifanya familia zetu zithibitike katika ufalme wake. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, kwa hivyo neno la Mungu limetufundisha siku ya leo ni kwamba sisi kama wanaume, sisi kama watoto wa familia, nyinyi wanawake katika jamii, mko na sehemu yenu ya kujenga nyumba, kujenga nyumba. Nyumba iko na strategies zake, iko na strategy ya kujengwa. First, the wisdom; second, understanding, and the third is the knowledge of God. That you'll make the house to be built, to be established, to be filled with precious things, items in it. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, sisi kama wanaume tujue sehemu yetu katika ujengaji wa nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni ya muhimu sana. Sisi kama wanaume, sisi ndio tunajua, tunafaa kujua venye tunaleta upendo, umoja na kazi katika ufalme wa Mungu iendelee, ipanuke, Zaidi. Penye mtumishi wa Mungu alisema katika kitabu cha Zaburi 133 kuanzia kifungu cha kwanza endelea kwenda chini, inasema ni vizuri ilioje watu wakikaa pamoja, ni kama mafuta ya mwagikayo kutoka kichwani mwa Haruni kuelekea chini hadi kwa ndevu yake na upinde wa vazi lake, kwamba amani, umoja katika nyumba ya Mungu ni ya maana sana, kwamba katika familia ambazo Mungu ame entrust them to us, that we need to initiate peace in our families, in the places where God has entrusted us to be in charge. Wapendwa watazamaji, tumkimbilie Mungu, tumtafute Mungu kwa ukweli, kwa njia zote, na hiyo ndiyo njia. Tutafute njia ya kujua kujenga katika Bwana, kwa sababu hizo vitu vitatu zitatusaidia sisi kujenga katika ufalme. Haleluya! Na mkumbuke kwamba ufalme wa Mungu ni katika roho za watu. Roho za watu ndiko tunafaa kuweka ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Tumtafute Mungu wetu kwa njia zote, tujenge ufalme wake ili kwamba ufalme wa Mungu upanuke, uzidi kupanuka. Sababu alipoumba mwanadamu katika shamba la Edeni, alipata kumwambia kwamba sasa nendeni mkajaze dunia yote, kwamba tuna jukumu la kujaza dunia kwa kujenga na kupanua ufalme wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, si kwamba tu wewe uko hai kwa sababu ya nguvu zako, uko hai kwa mapenzi ya Mungu, wewe kuwa hai ili upate kupanua ufalme wake. Na kupanua ufalme wake, ufalme wa Mungu unaanza right away from your house. Tuanze kujua kupanua ufalme wa Mungu kuanzia kwa watoto wetu, kuanzia kwa wake zetu, kuanzia kwa wazazi wetu na watu wengine majirani. Usipojua kupanda ama kujenga ufalme wa Mungu katika maisha ya watoto wako, I'm telling you that tutaonekana kuwa watu walioshindwa. Tutafute kumtumikia Mungu na kupanua ufalme wa Mungu katika mioyo ya watu, starting right from your house. Bwana akubariki, akuneemeshe unapotafakari hili neno la leo, akujaze nguvu na atume neema yake ikupee maono na ufunuo kuhusu neno hili, na Bwana atakubariki. Kwa hivyo mpendwa, tushukuru kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, inuliwe na upewe sifa, maana unastahili. Tazama Bwana, Umenena na mtazamaji ambaye ameitazama hii channel, muinue kwa kiwango kingine ili apate kuelewa kuhusu ufalme wako ambao unaanza kutoka manyumbani za watu. Utulee, tufundishe ili Bwana tupate kujua venye tunafaa kujenga ndoa zetu, kujenga familia zetu, kujenga roho za watu kuelekea ufalme wa Mungu wako Bwana. Asante Bwana kwa sababu unastahili. Asante Bwana kwa sababu unatupenda. Asante Bwana kwa sababu imekuwa vema wewe kutupea ufalme. Inuliwe na upewe sifa. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.